Sisi tungekuwa na mikopo kama wenzetu, basi tungeweka kiingilio siku hiyo kwenye eneo la mzunguko ili turudishe marejesho. Lakini sisi hatuna mkopo wote. Tukasema njooni muangalie, mshuhudie timu yenu inavyomshughulikia Mamelodi Sundowns. Kama kuna watu wana mikopo huko, kama wanakausha damu. Kwa wasomi wenzangu ambao mpo hapa, klabu ya Yanga kwa kupitia rais wetu Engineer Hersi anatambua thamani yenu, anatambua mchango wenu kwenye klabu yenu, akaona kwamba kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa mwezi huu, kutokana na sikukuu mbalimbali zinazotukabili mbele yetu kwa mwezi huu, akaona ni vema angalau akatupunguzia gharama ya kwenda kuitazama timu yetu kwa maana ya kulipa kiingilio kwenye eneo la mzunguko na kuweka bure. Alikuwa na uwezo wa kuweka viingilio siku hiyo na bado wanayanga mngeweza kuja, lakini kwa sababu anatambua umuhimu na ugumu wa mechi hiyo, lakini vile vile anatambua fursa kubwa ambayo nyinyi kama wanayanga mtakwenda kutimiza historia ya kuishuhudia timu yenu ikiweza kufuzu kwenda nusu fainali. Ametoa fursa kwa mwanayanga yoyote kwenye eneo la mzunguko kuingia bure. Tunafanya hivyo sio kwa sababu sisi ni matajiri sana. Hapana. Na sio tunafanya hivyo kwa sababu tunataka tuwakomoe nyinyi kwa sababu mna fedha sana na sisi tunataka sana tuweze kuwavuna kwa kipindi hiki. Tunafanya hivi kwa sababu hii ni timu ya wananchi, na kuna wakati wachezaji wanapowahitaji mashabiki basi waweze kuja. Rais akaona niwapunguzie ukakasi, ugumu wa maisha, akaweka pale kiingilio kidogo ili nyinyi muweze kuja kuingia bure kwenye eneo la mzunguko. Sasa tuitumie fursa hiyo kuweza kuhamasishana na kuweza kuja siku hiyo ya tarehe 30. Ndugu yangu, usije ukakosa siku ya kihistoria kama hiyo. Sawa sawa? Sisi tungekuwa na mikopo kama wenzetu, basi tungeweka kiingilio siku hiyo kwenye eneo la mzunguko ili turudishe marejesho. Lakini sisi hatuna mkopo wote. Tukasema njooni muangalie, mshuhudie timu yenu inavyomshughulikia Mamelodi Sundowns. Kama kuna watu wana mikopo huko, kama wanakausha damu, wao waweke viingilio. Sasa nyinyi nendeni, ila mwana Yanga yoyote tarehe 30 njoo pale, hiyo shilingi 5,000 yako ambayo ndio ulitaka kuitumia kuingia siku hiyo, itumie hela hiyo kwa ajili ya usafiri wa kwenda na kurudi. Sawa sawa? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nirudishe sasa kipaza na niseme kwamba msemaji wetu atazungumza na sisi, lakini ameomba kwanza azindue, atazame kidogo, alafu atapata fursa ya kuzungumza na sisi. Asante sana.